Kwa majina naitwa Daniel Nyamuhanga, ni mkazi wa Dar es Salaam, eneo la Kimara. Sikukuu, zawadi ya sikukuu kwa siku ya Krismasi na tarehe mwaka mpya, sisi binafsi naichukulia kwamba zawadi ni eneo, ni sehemu ya upendo. Sehemu ya upendo kuonyesha kwamba mko karibu na wale uliowapelekea zawadi. Kama ni ndugu, mfano kama mimi kwa kesho nimejiandaa kuwaita ndugu zangu ambao tuko nao karibu, tukasherehekee pamoja. Kwa hiyo unapochukua nafasi ya kwenda kutoa damu, nafasi pia kwenda kuonyesha wale walioko kule ndani kwamba wanaumwa au wanauhitaji, lakini kuna watu wako karibu nao, au kama ni watoto yatima, ni watu ambao wako katika mazingira magumu, lakini unawapelekea zawadi ni kuwaonyesha na kuwatia moyo kwamba iko siku na nyie hizo mnaweza mkatoka hapa au mko hapa, lakini kuna jamii iko karibu na nyie.
Unaambia nini sasa Watanzania, aidha ndugu jamaa marafiki, hasa kuitumia siku hii? Anasema kukumbuka ndugu jamaa na marafiki, tumekuwepo, kuna wengine wanahitaji wapewe angalau chochote na wenyewe waweze kusherekea.
Mimi natoa wito kwamba kwa yule aliyekuwa nacho, hata alichojaliwa, ajaribu na yeye kukumbuka kwamba yupo mwenzake ambaye hana iko alichokuwa nacho. Kwa kama anaweza kutoa hiyo damu au anaweza kutoa zawadi, aweze kutoa, kwa sababu unavotoa ndipo Mungu na yeye anakuzidishia pale ulipotoa. Na pia inaonyesha kwamba ni kwa sisi wa Tanzania, sisi ni watu wa upendo, watu wa mshikamano. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, maana yake tunaamurisha na kutengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba tuko wamoja. Na sisi waka tujali dini kwa siku kama ya kesho. Ni Wakristo lakini tunasherehekea kwa pamoja na dini zingine ambazo zinajumuika kwa sisi kwa Tanzania yetu.
Nawaambia ndugu majirani wafanye hivyo kwa watu ambao hawana uwezo, kwa chochote kile walichonacho wanaweza wakasaidia maskini, kuna walemavu hivyo.
Ya, mimi kwa majina naitwa Mohamed Yahaya au almaarufu naitwa Zumbe. Ya, mimi ni mwigizaji, so far mimi ni artist. Maoni yangu mimi kwenye sikukuu Christmas na mwaka mpya. Kwanza kwa familia. Sawa, eh? Ukiwa kama baba au mimi mwenyewe mimi ni baba. Ukiwa kama baba, ukiwa kama mzazi, kwanza uhakikishe familia yako ina furaha. Kuelekea kwenye sikukuu lazima familia ifurahi. Lazima watoto, mama yao na watu wanaokuzunguka lazima wafurahi, wacheke, uwe nao. Lakini hiyo haitoshi kwa sababu sikukuu ni kwa ajili ya watu wote. Huwezi familia yako wewe ikawa inafurahi, inachekelea, au wamechinja kuku, wamefanya nini, wanacheka wao, lakini wakati jirani yako hayuko vizuri. Na hata maandiko ya dini hayatushauri hivyo. Tunashauriwa unapokuwa wewe una furaha nyumbani kwako, basi kama kwa jirani yako hakuko sawa sawa, basi ulicho nacho hakikisha na wao wanakuwa pamoja na wewe. Wanafurahi na wewe. Aidha kwa kuwachukua uwe nao kwako, au uwawezeshe na wao kwa peke yao waweze kufurahi. Mimi nafikiri ni hilo tu.